Tarehe 27 Jumanne ya mwezi wa 3 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipamba na habari kubwa kabisa nasema mastaa Simba wamtega Mfaransa. Na habari nyingine nasema Taifa Stars kunoa makali kwa Kongo. Habari nyingine katika gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ratiba ligi kuu yazichonganisha Simba Yanga. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Kafu yazisubirisha tena Simba Yanga, TFF ya kila ratiba kukilemea kikosi cha Lwandamina. TFF yakiri ratiba kukielemea kikosi cha Lwandamina. Na habari nyingine nasema Wakongo wamtaka Samatta Msuva. Habari nyingine katika gazeti nasema Aguero aanza kuaga Man City. Hilo ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wa michezo. Gazeti Jamvi la Spoti, Jamvi la Habari Spoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga wakienda Morogoro kuiwekea kambi Singida United. Yanga waenda Morogoro kuiwekea kambi Singida United. Na habari nyingine nasema TFF yapangua ratiba ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shetta awapa nasaha wanamuziki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Gazeti Mtanzania Jumanne tarehe 27 mwezi wa 3 2018 linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga kumalizana Aprili 29. Na habari nyingine nasema Stars kazi moja leo. UVCCM wampinga Waziri Shonza. Hao ni UVCCM wakimpinga Waziri Shonza. Na gazeti la Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Karume awasabahi Karume Boys. Na habari nyingine nasema Zaha Taha wakutana kujadili handball. Habari nyingine katika gazeti nasema Shaba yafufua matumaini ya nne bora. Hilo ni gazeti Zanzibar Leo katika upande wa michezo. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema bodi ya bariki kiporo Njombe mji versus Simba. Mechi ya watani sasa Aprili 29. Na habari nyingine nasema Kigogo TFF azua sintofahamu. Na habari nyingine nasema Stars ushindi lazima leo. Rahul akanusha kutoka na Wema. Rahul akanusha kutoka na Wema. Huyu jamaa anasemekana kwamba anatoka na Wema, sasa amekanusha habari hizo. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo. Habari Leo linapamba na habari kubwa inasema Simba Yanga Aprili 29. Na habari nyingine nasema timu ya Uganda yatoa milioni 22 Hispania. Na habari nyingine nasema Stars kumaliza hasira kwa Kongo. Na katika upande wa burudani, habari nyingine nasema nyota ndogo amsaka baba yake. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Rwanda yatamba kutetea taji la taekwondo. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hili ni gazeti Bingwa katika ukurasa wa mwisho linapangwa na habari kubwa inayosema Beiche. Kumbe dili la Pogba lingemfilisi kumbe dili la Pogba lingewafilisi Man United. Na habari nyingine nasema Umtiti awatoa jasho Barcelona. Atletico Madrid wamkaribisha Oblak. Habari nyingine katika gazeti nasema Beckham kuvuta watatu Marekani na Son asema Kane mchezaji bora duniani. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa na pamoja na habari kubwa inayosema Mkude azua hofu Simba ni baada ya kuumia mazoezini, mashabiki wa Pagawa wahofia kuikosa mechi ya watani Aprili 29. Na habari nyingine nasema Yanga wafanya kikao kizito, Tambwe ngoma ndani, Tambwe ngoma ndani, ajibu kesi Kabwili waachwa. Na habari nyingine nasema msanii Bicheka alia kutapeliwa. Habari nyingine katika gazeti nasema kumbe dili la Pogba lingewafilisi Man United. Habari nyingine katika gazeti nasema Beckham kuvuta watatu Marekani. Na habari nyingine nasema Msuva amaliza kazi Yanga.
Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema hafai, De Gea alalamikia mipira ya kombe la dunia 2018. Na habari nyingine nasema Aaron Ramsey aanza kuzua kizaazaa England. Hii ni katika upande wa mastaa majuu. Katika ukurasa wa 11 Aaron Ramsey aanza kuzua kizaazaa England. Katika upande wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti Jumanne napambwa na habari kubwa inasema tiketi ya Yanga ipo kwa Mtogo. Habari nyingine nasema Lishant anamzuka kinoma, Simba Yanga ndiyo kimewaka. Na habari nyingine nasema Kidao naye azushiwa msala TFF. He, Fabregas arudi zake tena Arsenal. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti tarehe 27 mwezi wa 3 2018 siku ya Jumanne, na ndio linalohitimisha kurasa za michezo kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.